Shabani,
Naambia ndugu yangu Isaa Dede, chumvi ya mawe. Yeah.
najua ulikuwa chini ya andaki, lakini makundi bila shaka umeyatazama.
Chumbani nimekaa chumbani kwenye TV kwa nafuatilia. Da, makundi nimeyaona kweli. Simba kundi letu nimepiga mahesabu, tupo wawili pale, mimi na ndugu yangu Mwarabu mwenzangu Tunisia yule. Tushaenda sisi.
Esperance de Tunis.
Ah, sisi tushaondoka.
Nani anakuwa juu, nani anakuwa chini?
Kwa sababu lile ujue katika lile kundi ukipiga kwa mahesabu ya sasa hivi Simba si ndo tunaweza tukasema giant kwenye lile kundi.
Nyinyi wenyewe wawili, nani anakuwa juu, nani chini?
Msimu uliopita tumeweza kucheza finali. Ukimwangalia Tunisia yule Esperance ya Tunisia, yeye rekodi yake kidogo imeshuka. Kwa sisi kwenye kundi najiona mimi mkubwa, na ndio maana nasema nipo na ndugu yangu pale tunaenda. Kwa mahesabu sisi Simba tumejiona si kwenda, ila ukiuliza Esperance ya Tunisia anakuambia tunaenda si na Simba kutokana na ukubwa wetu sisi. Kwa hiyo nimeshapiga mahesabu pia, sio kwa ukubwa tu wa Simba. Ukiangalia pia kipindi hiki cha karibuni Simba tumefanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tumepiga back to back kuingia makundi mara 7 nadhani mfululizo tumeingia michuano yote, si ndio? Pia tuna historia nzuri kwa Arabu, pia sisi tuna rekodi kubwa. Sio kama tunajisifia kulingana na klabu yetu ilivyo. Pia hata ukiangalia performance ya Simba ya msimu huu, yani timu kama timu, Simba na performance nzuri. Ukiangalia michezo yote tuliocheza, tuliofungwa, tuliostari na tulioshinda, Simba imecheza mpira mzuri. Unaona kabisa Simba ina kitu, ina wachezaji wazuri. Kwa mimi naiona Simba sisi tushaingia robo finali tayari.
Nipe mahesabu mepesi, maanake umeniambia kwa wawili Esperance na wewe mnaondoka. Nipe sita unachukua kwa nani na nani mahesabu mpaka wewe unakuja kuongoza kundi.
Kwanza tuna pointi, yani tuna pointi zote za hapa nyumbani, zote za kwetu sisi.
Maanake za Esperance unayo
Yani hapa toki mtu. Zote expense tunayo, sijui ale Petro, sijui Atletico Petro, sijui tunayo, yule mwingine sijui nani yule, si tunazo.
Petro, Stade Malien.
Yani zote pointi 9 za hapa si tunazo.
Tisa hapo hazina mjadala.
Hazina mjadala. Tuna pointi, tuna sare kule mbili, tuna sare mbili za Atletico nani?
Nipige za nje kule. Petro,
Ya Petro Atletico sijui nani huyo.
sare,
Tuna sare naye kwake. Huyu mwingine tuna sare naye kwake.
Esperance,
Kidogo expense anaweza kanisumbua kwake, tufanye katufunga kwake. Kwa hiyo na pointi 10 na ngapi hapo? 11 tayari nazo kibindoni. Mimi tayari nimeenda. Sasa ndugu zetu sasa Wajangwani, kundi la kifo. Kwanza sio kama kundi la kifo, sikiliza.
Kundi la kifo.
Sio kama Yanga tunaidharau, hatuidharau. Hii Yanga ili kundi alokopo Yanga, kuna Yanga mimi ningeiona ningesema Yanga anapita. Ile Yanga ya Mayele hapo una Aziz Ki, huku una Pacome, una Aucho. Yanga anapita. Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo. Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo.
Dombe umuamini?
Ipo Yanga kweli, mimi ningesema Yanga inatoboa. Ipo Yanga hiyo. Yanga hiyo ipo. Na hata yani mimi nakwambia ipo Yanga, ningesema Yanga ingetoboa. Tuache unafiki, ipo Yanga. Sio Yanga hii una striker eti striker una Boeli, Boeli akamfunga eti Boeli akamtoa wale nani wale Farabati.
Eh?
Oya, acheni masiara. Kuna ule wenyewe wanasema kuna ule umoja wa Uarabu upo. Wana undugu, wana umoja wao.
Kumbe wana umoja wao wale.
Kuna muda anakaa na wateta Yanga, sasa wamekaa watatu wanateta Yanga. Allahu Akbar. Kazi wanayo, wanatetwa sasa Yanga. Wana umoja wa Makonde wapo peke yao. Wote weupe Waarabu. Wanakaa kikao wenyewe wanawateta utatu ule. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mashallah, mashallah.
Kuna muda sasa inafika mpaka Mwarabu mwingine anatengwa, wanakaa wawili tu, Farabati na National. Wanakaa wanaitega.
Ilali sasa nyinyi weusi kaeni pembeni.
Wanatengwa wale wengine wale. Wanakaa wale wawili sasa. Ndio zinapigwa kunuti pale. Yanga atapita wapi? Yanga atapita wapi? Ujue acheni masaa na mpira. Si mimi niliwashauri, dele mimi nilishauri. Yanga ingejitoa mapema. Kama kina Uchizifunga nyewe mmepita kwa figisu figisu, kina Uchizifunga. Figisu figisu goli chuma imefungwa imekataliwa. Utamweza Farabati? Jamani acheni masaa na mpira. Ila sisi tunashukuru.
Wana Ali pale.
Sisi Yanga wanaenda kutia aibu nchi.
Ala Ali vipi?
Yanga wanaenda kutia aibu nchi. Mimi nakwambieni Yanga ndio wanaenda kutia aibu nchi. Hamjawahi kuona timu inatoka na pointi 2 makundi ndio msimu huu.
Wanachukua pointi 9 za nyumbani.
Yanga wanaenda kutoka na pointi 2, hawana timu msimu Yanga yaani pointi 2 wanaenda kutoa sare hapo kwa Mkapa, wanatoa
Wanazipata wapi hizo pointi 2?
Timu wana Celestine Ecua.
sare. Kuwa wapi ndugu yangu? Wewe Dede mpira unaujua. Wewe mpira unaujua, mpira unangoja, wewe mpira unaujua, wewe mpira unaujua.
Balaa yupo pale.
Hivi angalia Yanga, fanya tathmini ya Yanga michezo yote aliyocheza yote ya msimu huu, kufungwa, kusare, kushinda yote. Piga statistics za mpira, unaona kabisa Yanga kiwango cha uwanjani kimeshuka. Ila tukiacha unafiki, Yanga uwanjani unaona kabisa Yanga imeshuka. Mtibwa juzi hapa kijasho, Mtibwa juzi kijasho ndo Farabati.
Mtibwa kijasho kimeshuka ndo aje Waarabu wale wamecharuka. Washasoma kunuti kwa uje uwatoe. Mimi nipo hapa. Yaani Mwarabu hashasoma kunuti uje umtoe hapa. Kwanza sisi tunashukuru kupangiwa Waarabu wote. Nashukuru Mungu. Waarabu wote mimi nashukuru. Mimi najua hapa tutakuja kujua kweli.
Twende tu.
Wana kiongozi kweli yupo.
Lakini Yanga alishamtoa Mwarabu Belouizdad.
Kiongozi anahusiana nini hapo kiongozi sasa?
Wewe ngoja kwanza. Huyu unasemaje?
Yanga alishamtoa Belouizdad hapo.
Ndio maana nimekuambia ipo Yanga hiyo, sio hii. Ipo. Mimi sibishi. Yanga kweli ipo. Mimi kuna Yanga, mimi kipindi kile Yanga Aziz Ki ipo, kachachamaa Aziz Ki. Aziz Ki kachachamaa. Chama na nani Pacome kachachamaa. Mayele yupo mbele kachachamaa. Yanga angepita ili kundi. Una timu gani?
Fainali ugenini hiyo anatoa goli moja hiyo.
Una Yanga hiyo timu ipo. Yanga una timu gani wa kuwatoa Arabu? Una timu gani? Una Boeli. Mbele una Dube. Dube mbele ndio steka Dube kwa mtoe nini Farabati. Wewe, mimi naacha kushabikia mpira. Naondoka. Naacha steka Dube umte Farabati. Mimi naacha kushabikia mpira. Na hapa naacha.
Ushabiki tena.
Sishabiki mpira. Yaani Yanga akipita ili kundi mimi naacha kushabikia mpira. Hamtoniona navaa jezi ya Simba, sivai.
Unaendelea na shughuli zako za kulima madafu.
Yanga akipita, naendelea na shughuli zangu za kuuza viwanja. Yanga akipita ili kundi, naendelea na shughuli zangu za kuacha. Sivai jezi, sishabiki mpira tena. Ili kundi apite la kifo hili. Farabati kakasirika.
Usinene ukamara.
Wewe umesemaje mzee mwana?
President yupo kule.
Ndio ulisema wewe, ulisema una kiongozi
Nimesema hivi. Hapa Yanga sasa ndio tutakuja kujua kwa na kiongozi kafa au hawana hapa.
Kwa nini?
Yaani picha tu unaiona. Timu yenye kiongozi kafa apangiwe kundi hili. Waache kupangiwa na vitimu vidogo vidogo.
Rivers United pale alikuwepo.
Wana masiala nini?
Kumbe kule ukiwagata timu ikiwa na kiongozi kafu inakuwa kidogo.
Uko na kiongozi kuna National Money National. National wana alivyokaa. Wamewekwa kwenye peji yao. Wanaangalia kibonde nani kapangwa. Hapa kuna Yanga kwa National. Ndio timu zenye viongozi kule. Uona kiongozi anapangiwa Arabu wote timu ngumu.
Yaani Yanga, yani kiongozi wa hali anasema Yanga kibonde.
Nisikilize, narudia. Kama una kiongozi huwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Kama una kiongozi kafu hauwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Unatengwa hivi pembeni. Alafu anakuwa kibonde nani anawekwa? Kibonde nani anawekwa? Yanga alivyofanywa. Yes, ana kiongozi. Ili kutuzilisha kwamba hana viongozi ndio maana amewekwa kundi lile. Waarabu watupu wote, wana umoja wa Waarabu wakikaa kazi wanao, wanasoma kunuti tu muda wote kunuti. Kunuti zinapigwa, Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Umefurahi?
Yanga kwanza nimeenjoy kuona Arabu afu Makonde peke yake nimeenjoy. Sadaka ubao, si Waarabu tunasema sadaka ubao. Waarabu sisi Waarabu weusi tunasema sadaka ubao ndo sisi hapa. Yeah.
Kwa wengine sasa Singida na Azam.
Singida ngoja kuna kitu mimi Singida naombea ivuke. Azam naombea ivuke kwa heshima ya nchi. Singida avuke, Azam avuke kwa heshima ya nchi, Simba avuke. Yanga sioni. Siombee Yanga mabaya, ila kwa ile kundi sioni Yanga kuvuka. Sio kama naombea mabaya.
Kwa heshima ya nchi.
Sijasema naombea mabaya, ila sioni hatima ya Yanga sioni. Sijasema kwa heshima ya nchi. Siombei mabaya. Sioni Yanga kuvuka. Sioni. Kwa hiyo sitaki yani kupoteza dua zangu bure ziende bure. Ujue la dua uombe itokee. Sasa unaomba dua iende ya nini? Si bwana tu niache tu, sitaki niombea nini? Ingekuwa hapo naombea najua Yanga anavuka kwa anapita. Pale namwombea Singida avuke, ame. Tunasema Azam avuke, ame. Simba avuke. Yanga tunamwachia Allah. Yanga tunamwachia Allah, eh? Sasa wewe unavyoiona Simba sio matatu.
Dimitar Pantev.
Sikiliza, mpira elimu. Mpira education, football is education. Hey, listen to me. Hey, football is education, mathematical and science ndio football. Wewe ukiangalia Simba unaona kabisa hapa science inatumika. Wewe ukiangalia sisi Simba tuna uwezo, umeona Simba ilivyo. Kocha anaweza akaamka akakuwekea namba 9 pale Soa. Morris Ibrahim cheza namba 10. Pembeni huku anacheza Mtare, pembeni Mpanzu. Shughuli imeisha. Lete Bayern. Sio national, sio national, sio express.
Bayern yuko nje hapo.
Wewe nimekwambia hapo namba 10 anacheza ule mtoto Morris. Huku una Mtare, huku una Mpanzu, kule juu una Soa, alipo mbele namba 9. Shughuli imeisha.
Kibu Dennis yuko nje.
Lete hapo una ule mtoto Mligo ashachanganyikiwa. Tumemsahau si kama kuna mtoto Shabalala, tushasahau.
Juzi kama mchezaji
Mligo. Wewe Mligo, mimi nimkumbuke Shabalala. Kwanza Shabalala angekuwepo Simba, narudia Shabalala angekuwepo Simba kwa anacheza mbao ndefu.
bora, kama mchezaji bora.
Kwa ule mtoto Antonio Mligo.
Juzi kama
Shabalala angekuwepo Simba mbao ndefu kwa mtoto Antonio Mligo. Kwanza ana akili ya mpira na experience, alafu ana uwezo, ana tani, ana kila kitu. Anakupa unachotaka wewe. Anapita kwenye chaki ukitaka apite kati. Yeye, wewe unasemaje ufanisha na Shabalala? Bora alivyoondoka tu bora. Tumepata mtu mpya.
amepata mafanikio.
Hapo taarifa kwa na meneja mmoja akatuambia tunamtoa mzee tunakuleteni kijana huyu hapo. Huyu hapo kijana wenu. Tunaye.
Shabalala amepata mafanikio.
Yeye mafanikio gani? Shughuli imeisha. Sisi tuna enjoy wana Simba.
Cheza nusu finali kaifuata.
Nusu finali yezi Yanga ikacheza ndugu yangu, vitabu vya Mungu vyenyewe vishasema Simba ndo timu pekee italeta kombe la Afrika. Wewe unakuja kusemaje? Vitabu vya Mungu, wewe unabishana na dini. Vitabu vya Mungu unabishana navyo.
Vitabu vimetabiri, uje ubishe wewe. Yaani ubishe wewe tu. Kitabu kimesema kwamba timu italeta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba. Vitabu wewe hujui, wewe nani Mzumbe unasomaga vitabu?
Sababu hata jiografia pia ni kitabu.
Mzumbe anasomaga vitabu. Wewe Mzumbe huwezi kusoma. Sisi tunaosoma dini tunajua kuna baadhi ya vitabu sikutajii utapata faida. Simba imetabiriwa italeta ubingwa wa Afrika Tanzania. Hata wanabishana na kitabu cha Mungu. Huwezi beki Mligo wanasemaje?
Kalabu.
Kalabu.